Kongamano hili ni mwendelezo wa jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Katika kuhakikisha tunafikia lengo hili, serikali tumeandaa mkakati ambao unategemea kuwafanya Watanzania zaidi ya asilimia 80 kuwa wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali inaendelea na kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kurahisisha Watanzania wengi kuanza kutumia nishati safi, na tunatoa ruzuku ya mitungi ambapo mwaka uliopita wa fedha jumla ya mitungi 104,000 ilitolewa, na kwa mwaka huu wa fedha tunategemea kuendelea kutoa mitungi 400,000. Pamoja na hilo, tunaendelea kuhakikisha taasisi zenye watu zaidi ya 100 zinaendelea kubadilisha mifumo na kutumia gesi. Nishati safi ya kupikia zipo za aina nyingi ikiwemo gesi, majiko ya umeme yanayotumia umeme kidogo, majiko banifu yanayotumia mkaa safi, majiko ya ethanol na majiko mengine yaliyoboreshwa na kuwa ya nishati safi. Rai yetu ni kubadilisha fikra. Yale majiko ambayo zamani tulikuwa tunahisi yanatumia umeme mkubwa, majiko siku hizi yameboreshwa. Mimi nina pressure cooker nyumbani ambayo ninabandika makande na ninatumia chini ya uniti moja ya umeme. Kwa hiyo hapa issue ipo kwenye kubadilisha fikra, kwa sababu kumbe hata kuna namna ya kupikia kwa umeme ambazo ni nyepesi na bei rahisi kuliko hata mkaa ambao tunautumia. Wengi tunadhani mapishi ni yale ya mkaa tu, ila mapishi mazuri ni ubunifu wa kujiongeza. Mapishi mazuri hayahusiani na unatumia nini kupikia, ni wewe tu kuchangamsha mkono wako na kuongeza mbwembwe za mapishi ili utoe chakula kitamu. Pia kuna dhana ya kwamba mapishi ya nishati safi ni gharama. Tukumbuke mapishi ya nishati safi ni ya haraka na unaweza kuongeza kiasi cha upishi na hivyo kuongeza faida kama unafanya biashara. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na wadau ili kuendelea kufanya kazi na kampuni za ubunifu ili kuweka teknolojia ya wapishi kununua gesi kidogo kidogo. Yaani leo ukiwa na 2000 au 5000 unalipia, unapata gesi ya kutumia kwa siku hiyo. Hii ni mojawapo ya njia ambazo zitasaidia sana kurahisisha matumizi na kupunguza gharama ambayo mtu anatakiwa aingie kwa mara moja. Tuna jukumu la kuendelea kulinda afya ya kila Mtanzania. Uharibifu wa mazingira umekuwa tishio kutokana na kukata miti kiholela kwa ajili ya upishi. Mazingira haya ni msingi wa ustawi wa taifa la sasa na taifa la watoto wetu baadaye. Kila mmoja ana jukumu la kulinda na kuhifadhi mazingira. Ndugu zangu, naomba nitoe rai, tuendelee kuhamasishana na kuelekezana juu ya umuhimu wa kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuhakikisha kila Mtanzania anapika kisasa, na jambo hili hatutofanikiwa bila ya ushirikiano wa kila mmoja.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.